Haleluya, haleluya, watu wa Mungu na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wakati mwingine tena na siku nyingine, ninawakaribisha sana ndani ya chaneli hii. Kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia chaneli hii na kushare zaidi, Mungu awabariki sana. Ni kipindi kingine na wakati mwingine, nawakaribisha sana. Niko hapa kuletea habari njema ambayo Bwana ameiachilia kwa ajili yako. Iko semina tena ambayo itaanza siku ya Jumatatu. Ni semina ambayo ni njema kabisa, hivyo ninakukaribisha ndugu mpendwa, karibu karibu sana, mwalike ndugu jamaa na rafiki, walike na watu wengine zaidi. Ni wakati wa kuinuliwa na kusonga mbele zaidi. Ninaamini kabisa wewe ambaye unaendelea kufuatilia mafundisho, mahubiri ndani ya chaneli hii, umejifunza mambo mengi sana ambayo yamekujenga na kukuinua kwa namna moja ama nyingine, kutoka mahala ulipo na kwenda mahala pengine. Mungu akubariki sana. Habari ni njema sana, karibu sana ndani ya semina. Niko hapo kukualika wewe mkazi wa Shinyanga, na hata kama ukiwa nje ya mkoa huu wa Shinyanga, basi unakaribishwa sana kufuatilia semina hii ndani ya channel hii ya YouTube. Karibu karibu sana mtu wa Mungu. Ninaamini kabisa ya kwamba utafurahia mafundisho na maombi na mambo mengi sana ambayo yamefungwa na Ibilisi juu ya maisha yako yatakwenda sasa kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ninaamini kabisa kwa wewe ambaye ulifuatilia semina ile ya mwanzo mpya, ninaamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho ulipokea, na hakika ninaamini kabisa ya kwamba ulikwisha kuwa na mwanzo mpya. Umetoka katika hali ya ukale, hali ya uzamani, na sasa una mwanzo mpya. Sasa semina hii ijayo inayoanza Jumatatu mpaka Jumapili, siku 7 za kuinua utukufu wa Mungu na kuweza kuwa na mabadiliko makubwa kwenye maisha yetu. Semina hiyo itakuwa inakwenda kwa title inayosema Saa ya Kumiliki. Saa ya Kumiliki. Ninaamini kabisa ya kwamba ndugu mpendwa, mimi na wewe tutakwenda kumiliki kwa jina la Bwana na kwa damu ya Yesu inayo mema kuliko damu zote na kafara zote. Ninaamini kabisa mimi na wewe tutakwenda kumiliki mambo ambayo pengine yalishindikana kwa maombi yako, yalishindikana kwa mifungo yako, yalishindikana kwa mambo mbalimbali ambayo wewe uliweza kutumia, yalishindikana kwa njia mbalimbali ambazo ulizitumia. Hivyo jina la Bwana libarikiwe na kukaribisha sana. Usipange kukosa ndani ya siku ya Jumatatu. Mwalike ndugu, jamaa na rafiki na watu wengine zaidi, ili tukutane ndani ya kanisa la Ushuhuda lililopo hapa mjini Shinyanga Mwasele. Karibu sana, karibu sana na Mungu akubariki. Ninaamini kabisa ya kwamba kuanzia mwanzo wa hii semina itakayoanza, ninaamini kabisa ndugu mpendwa ya kwamba hautabaki kama ulivyo. Kuna mambo ambayo pengine kwa hali ya kawaida au kwa namna moja na nyingine yameshindikana kudhihirika, lakini naamini kabisa ya kwamba Mungu anakwenda kufanya na Mungu anakwenda kutenda kwa viwango vikubwa zaidi. Lengo kubwa hasa ni nini? Ni kuwafanya watu wamfurahie Yesu Kristo ya kwamba yeye anaweza, yeye ni mwenye nguvu kuliko miungu mingine yote na kuliko mtu na kuliko kitu kiwacho chochote. Ninaamini kabisa ya kwamba Mungu anakwenda kufungua mlango mpana ufaao ndani ya maisha yako, na yote ambayo yalikuwa stahiki yako, yalikuwa haki yako, unakwenda kuyamiliki. Ni saa ya kuinua msuli wako na kumiliki zilizostahiki zako na haki zako. Yatosha kwa adui kushikilia hazina zako, yatosha kwa wabaya kuweza kukunyang'anya ama kukupokonya mambo yako ambayo Mungu aliyakusudia juu yako. Sasa ni saa ya kwenda kumiliki, ikiwa ni afya, ikiwa ni elimu, ikiwa ni mtaji, ikiwa ni huduma yako, ikiwa ni vipawa kuweza kuinuliwa kwa kuchochewa kwa nguvu za Mungu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaamini kabisa ya kwamba kila mmoja atatoka amemiliki kile ambacho Mungu alikikusudia. Shetani kazi yake ni kuzuia mpango wa Mungu kudhihirika, kuzuia mpango wa Mungu kuweza kuonekana, lakini Mungu lengo lake na kusudi lake, kila mmoja anayeishi hapa duniani aweze kulitambua kusudi lililopo ndani yake na kile Mungu alichokiweka ndani yake, ili aweze kusimama na kuyatimiza mapenzi ya kwake mwenyewe au mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ninaamini kabisa ndugu mpendwa, mimi na wewe tunakwenda kumiliki, tunakwenda kumiliki pamoja yale mambo ambayo shetani aliyashikilia, maadui waliweza kuyashikilia, waliyapokonya kwako kwa kipindi kile ambacho ulikuwa dhaifu, haukuwa una maarifa na ufahamu wa kimungu ndani yako. Ni saa ya kumiliki. Ninaamini kabisa ya kwamba kila jambo ambalo limefungwa linakwenda kuwa wazi kwa jina la Yesu.
Bwana akubariki sana. Ninaamini kabisa ya kwamba tutakuwa pamoja, na mkaribishe ndugu jamaa, rafiki na watu wengine. Njoo na familia yako na itaombewa na Yesu ataiweka huru kabisa. Walete watu ambao hawajiwezi, walete wenye shida mbalimbali. Yuko Yesu asiyeshindwa, yeye atawaponya, yeye atawainua. Lile ambalo limeshindikana kwako kwa muda mrefu, ninaamini kabisa ya kwamba kupitia Yesu Kristo na jina lake lipitalo majina yote, hakika utapokea. Lililoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Yawezekana kwetu sisi yameshindikana, lakini wacha tuyasogeze mbele za Mungu Yesu Kristo aliye hai asiyeshindwa, yeye ambaye alikuja akatuokoa na akatukomboa sote hapo ulimwenguni. Yeye hakuna jambo ambalo linashindikana. Ni saa ya kumiliki mambo yote ambayo yalikuwa ni stahiki zetu na haki zetu, na ninaamini kabisa hautaondoka mikono mitupu, kwa kuwa Mungu yu hai na yu pamoja nasi. Neno hili na semina hii itakuwa ni bora zaidi kwako, itakuinua na kukufanya kuwa mtu mwingine kabisa, kama ambavyo Sauli alifanywa kuwa mtu mwingine kabisa, na ninaamini na wewe ya kwamba unakwenda kufanywa kuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hivyo jina la Bwana libarikiwe. Nikukaribishe sana, waalike watu wote ndani ya kanisa la Ushuhuda. Kuanzia siku ya Jumatatu tutakwenda siku 7 mpaka kunako siku ya Jumapili. Kwa hiyo Jumatatu ijayo tutakuwa na semina, nzuri sana ambayo inasema saa ya kumiliki. Baada ya kutoka katika semina ambayo ilikuwa ikienda kwa jina la Mwanzo Mpya, kwa hivyo tunakwenda tena katika semina nyingine inayosema saa ya kumiliki. Kwa hiyo baada ya Mwanzo Mpya sasa ni saa ya kumiliki. Ubarikiwe sana na nikukaribishe, walike watu wote, tukutane siku ya Jumatatu ndani ya kanisa la Ushuhuda. Lakini usisahau ya kwamba kesho pia tuna ibada takatifu ndani ya kanisa inayoanza saa 3 kamili. Kwa hivyo unakaribishwa sana ndugu mpendwa katika kanisa la Ushuhuda, na Mungu atakuinua na kukupigania. Na kesho pia atakuwa na ibada yenye nguvu sana, kwa maana Roho wa Mungu yupo pamoja nasi, na mahala Roho wa Mungu alipo, hapo ndipo penye uhuru. Karibu sana, karibu sana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Saa ya kumiliki, hii ni saa ya kumiliki. Haijalishi umekaa kwa miaka mingi, kwa muda mrefu pasipo kupokea kile ambacho Mungu alikiachilia kwako kulingamana na adui vile ambavyo alizuia. Sasa ni saa ya kumiliki. Mwambie jirani yako ni saa ya kumiliki, mwambie tena ni saa ya kumiliki. Hivyo jongea karibu sana ndani ya kanisa hili, na Mungu akubariki sana. Nami nikutakia wakati mwema, tukutane siku ya Jumapili kesho, lakini pia Jumatatu semina inaanza na muda ni saa 9:30 alasiri. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.
Moyo wangu ukawe madhabahu ya sifa, nifundishe nikuabudu katika roho na kweli. Nimekutii mtakatifu, unifundisha agano lako, Muumba mipaka ya ulimwengu, misingi ya dunia. Moyo wangu, moyo wangu ukawe madhabahu ya sifa, nifundishe Mfalme, nifundishe nikuabudu katika roho na maana nimekutii, mtakatifu, unifundisha agano lako, Muumba mipaka ya ulimwengu, misingi ya dunia, nikufananishe, na nani, upate kuwa sawa naye, E Bwana, E Bwana, upate kuwa sawa. Hakuna kama wewe, na hili ndilo ombi langu, ombi langu kwako, moyo wangu ukawe madhabahu, moyo wangu ukawe madhabahu ya sifa. Natamani nikae nyuani mwako, uwepo wako, niketi miguuni pako Bwana wangu. Natamani nikae Mwako, niketi miguuni pako Bwana wangu, hey. Utukufu wako ujuu ya mbingu na dunia, kaa ndani yangu, timiza kusudi lako Bwana. Utukufu wako ujuu ya mbingu na dunia. Bwana, kaa ndani yangu, timiza kusudi lako Bwana. Nikuabudu, nikutukuze.